Leo tuna matukio makubwa mawili. Mtakumbuka mwezi uliopita tulikuiteni katika ofisi ya mkuu wa mkoa Songwe, tukamkabidhi mzee Aston Nzunda milioni 7. Aston Nzunda ni mwalimu mstaafu. Mwalimu mstaafu Aston Nzunda, baada ya kustaafu kazi yake ya ualimu, alikwenda kwenye taasisi za kukopesha fedha ambazo sio mabenki, ni taasisi ndogo ndogo, na kukopa shilingi milioni 8, na hivyo baada ya kupata pensheni yake alidaiwa fedha nyingi mno ya kutosha. Baada ya sisi kutizama na kukokotoa, tukaona anastahili kurejeshewa shilingi milioni 10. Ndugu wananchi na waandishi wa habari kwa ujumla, nipende kwa kujulisheni kwamba tarehe ile tulipokutana pale ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, tuliweza kumkabidhi mzee Aston Nzunda shilingi milioni 7. Zimesalia milioni 3. Kwa hiyo tumeendelea kufuatilia fedha ile kama nilivyoahidi siku ile, na milioni 3 hizo tumezipata. Yule kijana akarejesha milioni 3. Naomba Nzunda nikukabidhi milioni 3 zako hizo. Sasa deni lako limeisha, sio? Kwa hiyo zile milioni 10 zote tumeshamaliza sasa, kaishi salama, sawa? Ukiona uwezi kutembea nazo kaweke benki, uwezi kuibia, sawa bwana? Asante. Ndugu zangu ni waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Songwe kwa ujumla, niendelee na tukio jingine la pili ambalo ndio la mwisho kwa siku ya leo. Tumekutana siku ya leo ili tuzungumze kuhusu kazi ambayo TAKUKURU imeifanya wiki hii, sio mwezi huu tena, wiki hii tumeweza kumsaidia mama mjane aliyokuwa anadaiwa nyumba yake. Mama mjane ni mkazi wa Tunduma, alikuwa anadaiwa nyumba yake aliyoirithi kutoka kwa marehemu mume wake au kulipa fedha kiasi cha shilingi milioni 40, ambapo ni mkopo umiza. Agnes Wakatole ni mama mjane ambaye alifika ofisi ya TAKUKURU baada ya kuona kwamba nyumba yake inadaiwa kwa ajili ya kulipa mkopo umiza ambao marehemu mume wake alichukua shilingi milioni 15. Sasa badala ya kurejesha milioni 15, anatakiwa arejeshe milioni 40, milioni 40 au nyumba ile ichukuliwe. Na kwa sababu mume wake alikuwa amekopa kwa kutumia hati ya nyumba ile. Baada ya kupokea taarifa hii, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe ilifanya kazi ya kuchunguza taarifa hii ili kubaini ukweli. Katika kuchunguza kwamba mkopeshaji Bernard Gerard Justin Kombe, huyu ndio alikopesha. Mkopeshaji Bwana Gerard Justin Kombe hajasajiliwa kisheria kama kifungu namba 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mabenki na taasisi za fedha sura ya 342 pamoja na sheria ya Benki Kuu na kanuni zake. Hivyo haikuwa sahihi aweze kulipa hela pamoja na riba. Kama mume alikuwa amekopa milioni 15, mama huyu alitakiwa alipe shilingi milioni 15 zile zile, sio alipe pamoja na riba au nyumba ile itaifishwe. Aidha, uchunguzi ulibaini kuwa marehemu mume wa mama huyu mjane alipokuwa anakopa hakumshirikisha mke wa ndoa ambaye ni huyu mama ili kupata idhini ya kuweka hati ya kiwanja kama dhamana ya mkopo. Kwa kufanya hivyo ilikuwa ni kinyume na kifungu cha 59 cha sheria ya ndoa sura ya 29 mapitio ya mwaka 2019. Na hivyo Mkataba ule wa mkopo ulikuwa ni batili kwa sababu ulihusisha mali inayomilikiwa na familia. Mwanafamilia mmoja akaenda akakopa. Baada ya kujiridhisha kuwa mkopo huo ulikuwa umekiuka sheria za nchi, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe ilimtaka mama mjane Agnes Adamu Mwakatole kulipa kiasi cha shilingi milioni 15 ambazo ndio mkopo halisi aliochukua marehemu mume wake badala ya milioni 40 aliyokuwa akidaiwa au kutoa nyumba iliyokuwa imewekewa rehani. Aidha, ofisi yetu ilimtaka Bwana Gerard Justin Kombe anayemdai mama huyu nyumba kukubali kupokea kiasi hiki cha fedha alichomkopesha marehemu mume wa mama huyu mjane bila riba yoyote ile, na kurejesha hati ya nyumba ile ili mama akabidhiwe nyumba yake. Tunamshukuru kwamba wote wawili wamekubali kutekeleza maelekezo ya TAKUKURU kama tulivyowaelekeza. Kwa hiyo tendo la sasa ambalo tunalifanya mbele yenu hapa kuna milioni 15. Milioni 15 hizi amezileta mama hapa. Huyu ni mama mjane kuja kulipa deni la milioni 15 ambalo mume wake alikuwa amekopa kutoka kwa bwana nani? Gerard. Bwana Gerard. Milioni 15 hizi ni mkopo ambao marehemu alikopa kwa kutumia dhamana ya nyumba ya mama Agnes. Tayari ndio barabara kubwa ya Tunduma. Alafu hapo kuna barabara ya mtaani. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho kiko sehemu muhimu sana kwa ajili ya biashara. Hiki ndicho huyu mama alikuwa inabidi akiache kwa bwana Gerard kutokana na mkopo ambao mume wake aliuchukua. Kwa hiyo hati yenyewe ni hii hapa. Bwana Gerard, mkabidhi mama hati yake. Sawa, sisi tutakabidhi hii hati. Nawashukuru nyote waandishi wa habari kwa kufika na kunisikiliza. Ninaamini mtaifikisha taarifa hii kwa wananchi ili waweze kujiepusha na mikopo umiza. Pia mtauhabarisha umma kuhusu wajibu wao wa kushirikiana na TAKUKURU katika mapambano kwa ustawi wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika taifa letu.
Naitwa Agnes Adamu Mwakatole, ni mkazi mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba, Tunduma. Mimi ni mjane wa miaka 2, nilikuwa nimefiwa na mume wangu. Kabla sijafiwa, wakati wa uhai wake mume wangu, tuligundua kama alikopa pesa kwa Kombe milioni 15. Baadaye tukapelekwa mahakamani kwamba tunadaiwa milioni 40. Mahakama tukaona haijatutendea haki, mahakama ya ardhi Mbeya. Wakatuambia tumlipe tena fidia milioni 19. Baada ya kuhangaika kutapatapa, tukakata rufaa kwenda mahakama kuu. Baada ya kwenda mahakama kuu, tukaendelea kuhangaika, tukakutana na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akatupeleka mahali hapa ambapo nipo, ambapo panaitwa makao ya TAKUKURU. Tulipofika hapa TAKUKURU, tumepata majibu yetu. Kama sisi wajane tunaonewa huko mitaani. Tulivyofika hapa TAKUKURU, wakatuuliza maswali, wakatuhoji, tukaleta zile dokumenti zetu zote, ikaonekana kwamba tumechelewa muda wote, tungekuwa tumekuja TAKUKURU, wala huko mahakamani tusingesumbuliwa ndani ya miaka 2 tulikosumbuliwa huko mahakamani. Kwanza kabisa nawashukuru watu wa TAKUKURU mkoa wa Songwe. Wamenifanya nilale usingizi tangia nimekutana nao kutoka hapa, maana kila siku zilikuwa ni pressure za kwenda mahakamani. Mpaka sasa hivi ninawashukuru sana watu wa TAKUKURU Mbozi. Kwanza kabisa ninamshukuru mkuu wa mkoa wa Songwe. Ametuthamini sana wajane, anatutetea sana wajane, ndio maana ametuleta mahali hapa. Ninawashukuru sana watu wa TAKUKURU. Nimepata kiwanja changu na nyumba yangu ambayo ndio nalelea watoto. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kurudishiwa hicho kiwanja.
Kwa sababu tumekwenda hiyo miaka miwili na sasa hivi bado tulikuwa tunaendelea mahakamani. Nawashukuru sana. Ninawashauri Watanzania wenzangu, wajane wenzangu, watafute ofisi kama hizi. Kama hivi wanaangalia kwenye vyombo vya taarifa habari, wajue TAKUKURU ni watatuzi wa matatizo yanayotubana huko mitaani.
Naitwa Gerald Justin Kombe, ni mkazi wa Tunduma. Nashukuru TAKUKURU kunirudishia shilingi milioni 15 ambayo namdai marehemu Adam Akatole miaka 3 iliyopita. Marehemu Adam Akatole alifariki miaka 2 iliyopita, familia yake haikuweza kurudishia hizo hela, tukasumbuana hadi mahakamani. Mahakamani huko wao wakaona ya kuwa waje TAKUKURU. Walivyokuja TAKUKURU na mimi nikapata hapo ahueni ya kuweza kurudishia hizo pesa zangu. Na mimi nashukuru mno kwa kupata hizo hela zangu leo kutokana na TAKUKURU.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.